Hapa ninao wageni hapa ndani studio, wao watajitambulisha kwako ni akina nani, wanatokea wapi na kile ambacho wametuandalia kwa siku ya leo ambacho natamani kutushirikisha. Watumishi wa Mungu, karibuni sana.
Amen.
Unaweza kujitambulisha mmoja mmoja tukawafahamu ni akina nani ambao tuko nao hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Daudi Mahenge. Ninatokea kanisa la Dodoma Inn pale Queen Elizabeth karibu na Climax Hotel.
Ndio. Okay.
Ni mwinjilisti na ni mhubiri wa neno la Mungu. Tupo chini ya baba yetu John Joseph Kasenga, labda na mtumishi mwenzangu tunaweza akajitambulisha pia niliongozana naye.
Ndio, karibu.
Nzuri, jina langu naitwa Evangelist PaulBoniface, na mimi ni miongoni mwa vijana makamanda wa Yesu waliokuja mahali hapa wanaotokea pale kanisa la EAGT Central kwa mchungaji John Joseph Kasenga. Tunamshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa. Karibu.
Naitwa Baraka Alfred Nzababa, na mimi pia namshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema ya kufika mahali hapa katika studio hizi za Redio Uzima.
Sasa watumishi wa Mungu, ni jambo gani ambalo labda mmekuja nalo?
Lengo kuu la kuja mahali hapa, kumekuwa na tangazo hapa lililokuwa likitangazwa juu ya mkutano wa Injili ambayo unaendelea ulioanza tokea jana unaoendelea hapo viwanja vya Chako ni Chako Airport Dodoma. Lengo kubwa la kuja mahali hapa ni kuweza kuwaalika ndugu jamaa na marafiki, mama yangu, dada yangu, kaka yangu na ndugu zangu wote ambao wako ndani ya Dodoma mjini na nje ya Dodoma mjini na viunga vyake vyote kuweza kuhudhuria kwenye mkutano mkubwa kabisa. Tumemwona Mungu akijidhihirisha na Mungu akitembea kwenye viwanja vile. Hivyo basi kama uko viunga vya Dodoma mjini tunakukaribisha sana, japo tangazo umeshaisikia, lakini tumechukua hatua ili kuweza kufikia na kukuambia kinachoendelea mahali pale, ili uweze kujua kwamba Yesu yupo na anaendelea kutenda na anaweza kutenda hata kwako pia, ambao unanisikiliza, msikilizaji wetu, mtu mwema kabisa na wa muhimu katika ufalme wa Mungu na mbele za Mungu kabisa. Kabla ya yote, tamani nishirikiane na wewe neno kidogo kwa ufupi, linalotoka kwenye kitabu kile cha Tito sura ile ya pili mstari ule wa 11 mpaka wa 12, ambao linazungumzia kwamba neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Ina maana kwamba yes, ina maana kwamba kumbe kuna neema ya Mungu ambayo imefunuliwa.
Ndio.
Na hiyo neema iliyofunuliwa kuna wengine hawaijui. Kuna wengine hawajui kwamba ifanyaje, kuna neema iliyofunuliwa. Kumbe kuna mtu anaweza kuwa anateseka kwenye tatizo fulani au amekwama mahali fulani, kumbe kuna neema imefunuliwa ambayo inaweza ikamtoa mahali hapo. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa amekwama eneo fulani, kumbe kwa sababu hajajua tu neema ambayo imefunuliwa anaendelea kuteseka. Kuna mwingine unakuta ana changamoto fulani, maybe ni nguvu za giza zinamtesa, labda ni magonjwa yanamtesa, au ni wachawi wanamhangaisha, wakati mwingine halali. Kumbe kuna neema iliyofunuliwa ambayo inaweza kumsaidia kutoka mahali hapo. Tunakukaribisha sana. Sisi mahali pale tunatangaza habari njema za Yesu Kristo na tunatangaza habari za neema iliyofunuliwa. Hatusemi dini ya mtu wala hatusemi kabila la mtu, tunatangaza habari njema. Yes. Na hakuna mtu ambaye hapendi habari njema, si ndio?
Ndio.
Kila mtu anapenda nini? Habari njema.
Habari njema.
Yaani kila mtu, kuna mtu anapenda kusikia msiba? Hamna. Hakuna mtu anayependa kusikia magonjwa. Kila mtu anapenda kusikia habari njema. Kuna habari njema za kufunguliwa kwako, za uponyaji wako, za uzima wako ukiwa duniani, na habari za uzima wako utaona, kwa sababu maisha tunayoishi yana mwisho, si ndio?
Ndio.
Yana mwisho.
Yana mwisho.
Hakuna kitu ambacho kina mwanzo kikakosa mwisho. Je, ukifa utaenda wapi? Ndio maana tumekuja kuzungumzia habari njema za ufalme wa Mungu.
Ndio, sawa. Sasa umetuambia kwa habari ya habari njema,
Yes.
tutarajie nini?
Kitu kikubwa cha kutarajia mahali pale kwenye ule mkutano, tunatarajia ishara na miujiza na matendo makuu ya Mungu kutokea kwako wewe ambao utakuja mahali pale. Kama ulikuja na habari mbaya, utatoka na habari njema.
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 Kama ulikuja ni mgonjwa utatoka ni mzima.
Mzima.
Hizo ndio habari njema.
Yes.
Sawa, ratiba ya mkutano ikoje? Kwamba ni kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku wa manane tuna kesha?
Hatuwezi kukesha. Yes. Hatuwezi kukesha. Lakini ratiba ni nzuri kabisa, ni favor kwa kila mmoja mmoja. Ni jioni. Kuna watu wengine wameshatoka kazini. Ni kuanzia saa 9:30, saa 12 tumemaliza.
Tuvyo tutarajia nini?
Naam. Sisi tunaamini muujiza mkubwa ambao Yesu aliofanya ni kuja kutukomboa sisi. Na nisikudanganye. Yaani injili hii ni injili ambayo haijagoshiwa. Ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo mizigo ya dhambi anayekupumzisha ni Yesu, magonjwa anakupumzisha Yesu, na mambo mbalimbali yanayokutesa ambayo yameshindwa madaktari wa dunia hii, wameshindwa waganga wa dunia hii, lakini Yesu ndiye tabibu. Tarajia kukutana na muujiza wako endapo tu utachukua maamuzi ya kutoka hapo ulipo na kuja na kutufuata sisi. Ndio maana Yesu alipaza sauti, alisema kila anayeona kiu aje kwangu anywe. Kwa hiyo huwezekani mtu kama una kiu kweli ya kutendewa mambo makubwa na Mungu, una kiu ya kutamani kuponywa, una kiu ya kutamani uzima, Yesu yeye ndiye mkuu wa uzima, na sio uzima tu wa duniani. Kumbuka kuna uzima wa aina mbili, mtumishi wa Mungu. Upo uzima wa duniani, halafu kuna uzima wa milele.
Ndio.
Nachukua tu nafasi kuwakaribisha wote wanaosikia na wote wanaosikiliza kipindi hiki kwamba kesho tunaendelea na mkutano. Tunakukaribisha we kaka, wewe dada. Tupo chini ya mchungaji wetu mzuri kabisa anaitwa John Joseph Kasenga. Ni mtumishi mzuri mwenye moyo wa upendo, na Mungu amempa neema. Naombea wengi wanapona, wengi wanafunguliwa. Na sisi wenyewe tulikuwa ni vijana tusioeleweka, vijana tuliochoka maisha. Tulipokaa chini ya mchungaji John Joseph Kasenga mpaka sasa nakwambia tumekutana na Mungu, na ujana wetu sasa tunautumia na Mungu. Hata wewe kijana, inawezekana kwako kuacha bangi, kuacha ulevi, kuacha uzinzi, yote inawezekana. Mtaa wa Chakoni Chako tu pale, sio mbali kabisa, karibia na mataa. Ukishuka tu hapa Chakoni Chako wanauza nyama, kuna viwanja fulani karibia, ukikaribia pale basi utatukuta sisi tupo pale, tupo na wainjilisti. Mimi naitwa Daudi Mahenge, mwenzangu anaitwa PaulBoniface, yuko TimotheoOmbola, na waimbaji mbalimbali wapo, Elshadai Kwaya na watu kutoka Kisasa, maeneo mbalimbali, waimbaji wazuri kabisa na waimbaji binafsi.
Paul Boniface.
Kama upo unakaribishwa kabisa, njoo utakutana na muujiza wa kwako.
Sasa
Ndio.
mimi ninajua hivi, injili ambayo haina miujiza ni injili iliyokufa.
Yes.
Injili ambayo haina miujiza ni injili iliyokufa.
Ndio.
Sasa kumekuwa na hii tendency, hii kawaida kwamba watu wanakuja, labda mtu mwenye mapepo anafunguliwa, lakini wakati mwingine kuna baadhi ya vitu vimekuwa ni adimu kufanyika, na imepelekea kwamba imani ya watu imekuwa ni ndogo juu ya hayo mambo. Kwa mfano, anaweza akaja kiwete akapona.
Inawezekana. Mbona hilo ni jambo dogo sana?
Mimi nimeuliza kwa sababu mambo haya yamekuwa ni adimu. Yaani huwezi ukalinganisha sasa hivi na kipindi cha nyuma. Ni kama kipindi cha nyuma kulikuwa na, yani alikuwa anafanyika mara kwa mara, kwa hiyo tulikuwa tumeona kama hivi vitu kumbe vinawezekana. Lakini kwa kizazi chetu, kwa siku za hivi karibuni, haya mambo hayafanyiki. Ni mambo ya ajabu kutokea. Kwa hiyo ukisema leo kipofu ameona, mfu amefufuka, au kiziwi amesikia, ni jambo la ajabu. Nyie mnatuambiaje?
Ya, jambo ambalo mimi naweza kuzungumza ni vile tu watu hawafuatilii. Lakini hao mambo mpaka leo yapo. Mpaka leo yapo, na nataka nikuhakikishie msikilizaji unayenisikiliza.
Ndio.
Kuna watu ambao wana matatizo, wamepeleka hospitali zote imeshindikana, wamekaa nao tu nyumbani. Nishawahi kushuhudia mtu amemlaza mtu nyumbani, anakuwa tu anamhudumia, anamhudumia, anamhudumia tu nyumbani, mtu afanyaje? Amelala, imeshindikana hospitali zote. Lakini baada ya kusikia habari njema akaamini, akamleta mgonjwa akapona. Nilichokizungumza ninakuhakikishia kwamba mpaka sasa hivi kipo na kinatendeka.
Kipo.
Sema watu tu wanakaa na watu wao nyumbani, hawataki kuwaleta waje watende hao mambo yaje yatokee kwao. Mimi nakuhakikishia kwamba mlete.
Labda kwa ufupi bwana, kwa faida ya wasikilizaji pia na kwa sababu tuko nao live hapa. Kumbuka kitu kimoja.
Ndio.
Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele,
Ndio. Mimi.
Amen.
habadiliki.
Mhm.
Ni sisi wenyewe tu binadamu wenyewe ndio tunafanyaje, tunaweza tukabadilika, ila Mungu yeye huwa habadiliki.
Ndio.
Ndio maana hebu labda nikurudishe nyuma kidogo.
Mhm.
Wakina Petro siku ya Pentekosti tulikuta walipokea Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha, si ndio?
Mhm.
Lakini je, huyo Roho Mtakatifu saizi watu wananena hawaneni?
Kwa nini?
Ananena.
Tambua wapo na waigizaji pia wanaigiza kunena, ila halisi ipo. Na kuna kitu kimoja watu huwa hawaelewi, kama haujui fedha original, hata feki hutaifahamu.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo miujiza ipo, ipo kabisa.
Ndio.
Mimi nimemkuta kiwete mmoja ni mzee miaka 18. Mkutano siku ya kwanza alikuja hakupona.
Mhm.
Siku ya pili hakupona, mpaka siku ya saba. Siku ile alipoombewa, aliposimama, alitaka kukimbia na muujiza wa Yesu, yani aliona kama ataweza karudi akawa kiwete tena. Tuombe tumkamate bwana, rudi mzee. Yesu aisha kufungua, yani hapa sio kwa mganga wa kienyeji. Kumbe ni Mungu tu anaangalia moyo wako wewe mwenyewe, uwe tu na imani ya kupokea. Ndio maana Yesu anasema ukiwa na imani hata kidogo, kama punje tu ya haradali. Ukimwambia tu mlima huu ng'oka, na wenyewe unang'oka. Wewe una imani, kuna imani ya kupokea.
Yes.
Kama huamini Yesu yupo atatenda miujiza. Wako akina Bartolomayo vipofu waliona mpaka sasa wanaona. Ni vile tu watu saizi dunia kidogo naona wamekuwa bize na mambo tu ya dunia hii, lakini hawataki kufuatilia mambo ya Mungu.
Mhm.
Lakini hilo mambo hayo ya kufufua wafu ipo na viwete kutembea wapo. Wewe kama huamini, leta mgonjwa wako, leta viwete pale, na sio viwete tu, hata vichaa. Hii Dodoma unajua kuna wengine ni vichaa, wako wengi. Leta vichaa uone jinsi Mungu anavyotenda. Na sio kwamba tunamjaribu Mungu, anatenda ni hakika.
Mhm.
Ndio maana tunasema ni mkutano mkubwa, sio mkutano mdogo.
Yes.
Hivi ni kwa sababu miujiza inatendeka? Ni kwa sababu mtumishi hapo umesema kwamba watu wanawaacha wagonjwa nyumbani kwa sababu labda wamekata tamaa au vinginevyo, si ndio?
Yes, yes.
Ni kwa sababu watu wamewacha wagonjwa nyumbani au ni kwa sababu sisi watu tuliokoka hatuna vipaza sauti? Yaani kitu cha kupazia sauti watu wakajua kwamba kuna viwete huwa wanatembea, kuna vipofu huwa wanaona. Nini ambacho tumekikosa kati ya hivyo viwili?
Yaani kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikazungumzia.
Mhm.
Sio kwamba sisi ni kwamba watu hatuna vipaza sauti.
Mhm.
Ila ninachomaanisha ni kwamba kuna watu dunia hii, yani kuna mtu yuko lazi, yani yeye ana allergy tu na habari za wokovu.
Mhm.
Mnanielewa? Ana allergy tu na nini?
Mhm.
Na habari za wokovu. Anaweza akasikia vizuri tu ya kwamba kiwete anaweza kupona, kiziwi anaweza kusikia, anaweza hizo zote anaweza kuvisikia vizuri. Lakini kwa sababu tu yani habari hizo za wokovu, habari za Yesu hataki kuzisikia, anaacha tu.
Mhm.
Yani anasema kuliko niende akaniponya Yesu, basi.
Amekata tamaa.
Umeona? Mimi nishawahi kukutana na mtu tena ilikuwa ni Tanga. Anasema kwamba ilikuwa ni Tanga, tena ilikuwa ni mwezi uliopita. Anasema mimi kuliko niokoke ni bora niendelee na tabu yangu hii, ni bora niende jehanamu kuliko kuokoka.
Mhm. Mhm.
Kuna dunia hii, yani kuna watu ambao yani ni wa ajabu.
I say.
Mtumishi wa Mungu hapa amezungumzia kwa habari ya imani kwamba kuamini tu. Mimi nataka nikuhakikishie msikilizaji wangu ya kwamba hata kama huamini wewe, we njoo na wewe mlete.
Ndio. Yesu atafanya. Atafanya Yesu.
Na wewe mlete.
Kulikuwepo kuna, nakumbuka wakati nasoma Biblia, kuna kiwete alikuwepo.
Mhm.
Alibebwa na watu wanne.
Ndio.
Ndio.
Wale watu walimechoka manake kumchangia. So unajua watu wanaomba kila siku, naomba omba, naomba naomba, na barabarani huko Dodoma hii ukiangalia waomba omba wako wengi. Hey, kwa hiyo watu walimbeba watu wanne, wababe wanne, kwa sababu kiwete leo amezoea kutuomba hela zetu, sisi tunapiga debe, tunanyanyua mizigo, anatuomba hela zetu. Akabeba yule bwana, wakatoboa dari juu. Yesu amekaa, unajua waliona mlangoni hapapitiki eti. Unajua Yesu alikuwa anahudumia wengi sana. Wakatoboa dari, alafu Yesu anainua macho anakuta ngoma inashuka.
Mgonjwa huyu.
Mgonjwa anateremshwa. Yesu akaona imani ni kubwa. Alipoteremshwa Yesu anamwambiaje pale?
Alitazama imani waliomteremsha.
Aliyomteremsha mtu yule akafunguliwa. Ndivyo ilivyo hata wewe popote pale ulipo, una mgonjwa wako usimweke ndani, atakufia. Usimweke ndani. Saizi ni kipindi hiki Mungu alishasema ni kipindi ambacho cha utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza.
Ndio.
Utamuona Bwana kwa viwango vikubwa sana. Ya miujiza ipo na inatendeka, tambua na feki ipo, manabii wa uongo wapo, mitume wa uongo wapo. Hao wapo kwa ajili ya kupotosha tu, kuharibu ukweli halisi, lakini ukweli kamili kwamba Yesu yupo na anafanya miujiza. Unajua dunia saizi ukweli unajulikana, watu wanajua tu ukweli hata ukimdanganya. Kuna wengine tu wenyewe wanaamua wanataka tu kudanganywa wenyewe.
Wanaamua tu kutaka tu kudanganywa.
Mm.
Maadamu sasa unajua kuna kitu kinaitwa maadamu bora nimepona.
Mm.
Hawaangalii huyu mtu ni mchawi, huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, maadamu amepona.
Amepona.
Lakini ukweli ni kwamba leteni wagonjwa, tupo pale, tunaendelea.
Ndio. Mm.
Ni mkutano wenye miujiza, ni mkutano wa ajabu mno kwa Dodoma hii, tunawakaribisha sana.
Sasa watumishi wa Mungu,
Ndio.
Ndio.
kumekuwa na hichi kitu, mimi ninajaribu kuambia vitu ambavyo vinatokea na watu huwa wanavilalamikia.
Mm.
Kuna wakati tunakuwa tunatumia fedha nyingi sana kuandaa mikutano ya Injili
Mm.
na tunafanikiwa, tunaandaa, lakini kiukweli ni kwamba watu wanachokuja kukisikia sicho ambacho walikuwa wamekitarajia.
Mm.
Kwa mfano, umeandaa mkutano kama hivi ambavyo mmeandaa, ila mtu anachokuja kukisikia pale, anakuja kusikia kwa habari ya nabii wa uongo, anakuja kusikia kwa habari ya wachawi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mhubiri anasimama, anaanza kuhubiri mpaka anamaliza, anamuongelea mchawi tu.
Mm.
Mtu hajasikia habari za Yesu, hajaona uzuri wa Yesu, ila mtu anamuongelea mchawi, mtu anaongelea mapepo, mtu anaongelea hivi. Unajua hata wakati mwingine makanisani tunapokuwa tunafanya ibada, tunapokuwa tunamkemea shetani kuliko kumtukuza Mungu, tunakuwa tunamtukuza shetani.
Hapana.
Mnajua hicho kitu?
Namtukuza shetani.
Yaani unapokuwa unamtaja zaidi shetani kuliko kumtukuza Mungu katikati ya ibada, unakuwa unamtukuza shetani.
Hapo kama sijakuelewa.
Yaani
Hebu.
Mimi nimemuelewa.
anachojaribu kuzungumzia mtangazaji hapo ni kwamba kuna baadhi ya makanisa ambayo ukienda asilimia kubwa anatajwa sana shetani kuliko Kristo
Kuliko
Kuliko Mungu.
na kuliko Mungu.
na wanamtaja shetani katika lipi, labda uliweke sawa.
Yaani hata kama unajua kitu kama hujakisikia huwezi kukifuatilia. Inawezekana hata wewe ulianza kujua shetani ni mbaya baada ya kujua taarifa zake, ukapata ABCD za shetani. Ndio maana ukajua shetani ni mbaya ila Mungu ni mzuri kwa sababu ya taarifa ulizozipokea. Sasa umeandaa mkutano wa Injili. Tunapiga wachawi, tunapiga sijui majini, tunapiga, ndio tunapiga, lakini uzuri wa Yesu uko wapi?
Labda
Nyie mnatuambiaje kwenye hilo?
ya kwanza, injili imebeba msamaha wa dhambi, na ndicho ndo kazi kubwa ambayo hasa ilimleta Yesu duniani.
Yes, na hilo ni kubwa kuliko zote. Ndio.
Lakini pia injili imebeba kwa habari ya kufunguliwa kwa watu, manake kutoka kwenye mateso walionayo na kuwekwa huru. Lakini kitu cha tatu na cha msingi zaidi, injili imebeba kwa habari ya ufalme wa nani?
Wa Mungu kurudi
Wa Mungu.
Mm.
kwa Yesu mara ya pili.
Yes.
Kwa hiyo kama umeandaa mkutano, kama ni mkutano umeuandaa kwa gharama, ukiweka mkutano hata kama itakuwa kwa fedha nyingi kiasi gani, halafu usiseme kwa habari ya hivyo vitu vitatu, basi huo mkutano ni sawa na umefanyeje, umekula hasara. Lakini sisi mkutano sasa ambao tumeuandaa umebeba hivyo vitu vikuu vitatu.
Sasa nataka. Yes.
Tunamtangaza Yesu kwa maana ya mtu aliyekuja kuwaletea msamaha wa dhambi wale watakaomkubali. Lakini pia tunamtangaza Yesu ambaye ndiye mponya watu, ndiye anayewafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Lakini tunamtangaza Yesu kama mtu ambaye ameenda kutuandalia makao, kwamba baada ya mateso na baada ya maisha ya hapa duniani, kwamba twende tukaurithi ufalme. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo habari tatu zote zimemgusia Yesu. Kwa hiyo ukizungumza kwa habari ya Injili, manake mnamzungumza Yesu katika sehemu kuu hizo tatu.
Okay. Basi hiyo ni njema zaidi.
Yeah.
Na hilo nafikiri kuna watu ambao watakuwa wameondolea shaka.
Yes.
Mimi binafsi nikifika kwenye mkutano ambao unazungumzia zaidi wachawi,
Yeah.
najisikia kuondoka.
Injili za manabii wa uongo.
Najisikia kuondoka.
Unajua kuna manabii na mitume wa uongo, waimbaji wa uongo, si ndio? Hizo injili kwanza hazikuelekezi wewe uwe mtakatifu au uende mbinguni, si ndio mtumishi?
Ndiyo.
Ila sisi injili yetu kwamba acha dhambi, Yesu anakusamehe, kaa katika utakatifu, baada ya maisha haya kuna uzima
Ndio.
Wa milele.
wa milele, wamtazamie mbinguni.
Tuseme tu kwa kifupi eneo la mkutano ni wapi, lakini pia tutaje namba ya mtu anayepatikana. Tusije tukataja namba ya mchungaji, mchungaji yuko busy apokee simu.
Kanisa letu linaitwa EAGT Central Airport. Linapatikana maeneo ya Dodoma Inn, Karibu na hoteli kubwa hizi mbili nafikiri zinajulikana sana. Kuna City Climax Hoteli, lakini kuna Queen Elizabeth Lodge. Kwa hiyo ukifika maeneo hayo kuna kanisa pale, tunaendelea na ujenzi, ukifika pale unaweza ukaliona. Lakini eneo ambalo tunafanyia mkutano ni eneo la Chako ni Chako. Ukishuka kwenye kituo kama umepanda daladala, ukishuka kwenye kituo cha Chako ni Chako kuna sehemu wanachoma nyama. Ukifika sasa pale, ukishuka kwa chini kidogo kuna uwazi huko pale, ndipo ambapo tumefanyia mkutano wetu, manake nyuma ya kituo kidogo cha polisi.
Mataa pale
Manake pia ukifika maeneo ya pale Mataa, nyuma ya kituo cha polisi kidogo cha pale Chako ni Chako, ndipo ambapo mkutano wetu tunaufanyia.
Okay. Kuna mhubiri katikati yenu? Yaani mhubiri wa huo mkutano.
Wahubiri wa mkutano ule tulikuwa ni wahubiri wanne.
Okay.
Ya, tulikuwa wanne na mhubiri wa kwanza ameshamaliza. Ya, kesho tunaye mhubiri mwingine mpya, anaitwa PaulBoniface ambaye ndio yupo mkono wangu wa kushoto, huyu hapa ambao nimekuja naye, na akishamaliza huyu, siku inayofuata, siku mbili mbili tumepeana, itakayofuata basi nitahubiri mimi mwenyewe, na mwisho wa siku atahubiri TimotheoOmbola ambaye pia ni mwinjilisti na ni mzee wetu wa kanisa.
Okay. Hongera sana. Okay, sawa.
Ndio.
Nambari ya simu kwa kumalizia kabisa.
06 89 94 52 30.
Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana, tukutane kwenye mkutano.
Amen.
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 Amen.